Mtaalamu Mkalaboko, lakini kwa nyakati tofauti pia tumeshuhudia makocha wakisajili wachezaji na wakashindwa kudeliver kile ambacho walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo hapo tuseme kuna win-win situation.
Ni swali ambalo lina majibu sawa na si sawa, kwa sababu mpira wa sasa ulikofikia, wanasema njia ya mkato sio karibu, umbali uko vile vile. Kinachokufanya wewe uone karibu kwa sababu tu unyooki barabara. Njia ya mkato, njia ya mkato wala sio karibu.
Mkalaboko, kuna shortcut na kuna moja kwa moja.
Kinachokufanya wewe uone karibu njia ya mkato, umbali uko vile kwa sababu unyooki barabara. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba usajili sio kocha peke yake kwa mpira wa kisasa. Ndio maana timu zina wakurugenzi wa ufundi, timu zina wataalamu wa ufundi. So sio kila kocha akienda kwenye timu anakuta wachezaji akasajili yeye. Timu ikiwa na mtaalamu wa ufundi, kitu ambacho Simba ndio sijakiona. Ukiwa na mtaalamu wa ufundi, utaleta kocha anaendana na ufundi wa wachezaji waliopo. Utaleta mchezaji anaendana na ufundi wa kocha aliyopo. Lakini utaleta kocha anaendana na falsafa ya timu iliyopo. Ndio maana sasa hivi ukiona kwenye klabu kama Simba, moja ya kilio kikubwa, timu haichezi mpira tuliokuwa nao. Kocha ndio anayefundisha timu ichezeje. Sasa kama umeleta kocha ambaye hafundishi mpira mliokuwa nao, utashangaa nini? Kama unaleta kocha ambaye haendani na wachezaji mliokuwa nao, unashangaa nini? Kwa unaweza kukuta hapo ukatafuta anwani nyepesi kwamba huu usajili wa Simba kwa sababu kocha hakuwepo, sio sawa sawa. Arne Slot pale Liverpool alikuwepo, ile timu inasajili. Kasajili Jurgen na wakurugenzi wa ufundi waliopo, na yeye kaja anafundisha timu inapata matokeo. Kwa hoja ya usajili sasa hivi na dunia ya mpira iliyobadilika, kocha mwenyewe anasajiliwa kama mchezaji. Kwa sababu kwenye mpira wanasema players make a system, not a system make a players. Sasa kama wachezaji wanatengeneza mfumo, unaleta na kocha ambaye anaendana na mfumo wa hawa wachezaji. Unaona mpira ulivyobadilika. Ndio maana timu zina maditi. Nisha kusema mimi siku moja na Mangungu na mashabiki wa Simba, kabla ya kulalamika chochote kuhusiana na aina ya wachezaji waliopo, sijui kocha sijui nini, hawa huyu anayewasajilia kocha, anayewasajilia wachezaji, ndio mumuulize sasa anasajili kwa falsafa ipi? Kwa sababu unazungumzia Fred Michael Koublan kaingia dirisha dogo hapa. Si ndio?
Kwa hiyo Mkalaboko, kwa namna ambavyo unazungumza hapo, mwenye kosa au tatizo kubwa ndani ya klabu ya Simba ni anayesajili, sio wachezaji ambao wanakuja wala sio kocha.
Ni anayesajili ambaye naamini sio mtu wa ufundi.
Unaamini vipi sio mtu wa ufundi lakini wakati kuna maskauti?
Kwa sababu nyepesi, scouting ndio tuweke sawa sawa. Scouting anakuletea kipaji. Sio kile kipaji kinacholetwa na scout kinaendana na falsafa yenu. Sio kipaji anacholeta scout kinaendana na mfumo wa kocha wenu. So kila scout anayoleta sawa, unaweza kuleta aina fulani ya mchezaji, scout akakwambia kwa mchezaji huyu na mtindo tuliokuwa nao sisi nataka mchezaji mwenye ufundi huu na uwezo huu kwa sababu timu yetu inacheza hivi. Tunataka kocha wa namna hii na ufundi huu kwa sababu timu yetu iko hivi. Ndio maana Mourinho ni kocha mkubwa sana duniani. Anaweza, huwezi kumwona kocha kama anaenda kufundisha Barcelona. Kwa sababu ya aina ya timu iliyopo na uwezo wao na aina ya wachezaji wanaowataka. Nini maana yake sasa inakuja? Kwa maana kwamba kocha ni eneo dogo sana kwa mpira wa kisasa kumhusisha na usajili. Ziko timu kocha anachukuliwa, timu na wachezaji wote. Watu wanataka kutoka matokeo. Isipokuwa unachotakiwa kuangalia ni kwamba hawa wachezaji tunaosajili kwanza wanaendana na falsafa yote yetu, kocha tunayemleta anaendana na falsafa yetu ili kuepusha haya unayoona sasa hivi. Leo Koublan kaachwa, kesho atakuta kocha kachungulia Manula hamtaki. Kesho kutwa Shabalala hamtaki. Unaweza kugundua nini? Kocha sasa anaanza kujikuta anataka atengeneze falsafa yake wakati timu hailindi falsafa. Kwa hivyo haya yanatokea, haya mambo kama yanakuwa haya.
Sawa. Sawa, mpo, hebu tuangalie nafasi ya scout katika hiki ambacho tunakizungumza. Nafasi yake ni ipi?
Yes, scout ni mtu muhimu katika dira ya klabu kwa sababu yeye ana maarifa ya kufanya talent identification, kugundua kipaji cha mtu. Unapompeleka kwenye timu, umake sure unaifahamu philosophy ya ile klabu, anaenda commit aina ya playstyle yake, uwezo wake wa kucheza na aina ya timu ambayo unampeleka anaweza kufanya kazi. Sasa kwa mfano akina Fred Michael alitajwa kwamba baada ya kuwa amekuja Benchikha, ikaonekana anaondoka Moses Phiri, anaondoka Baleke, ikaletwa pair ya washambuliaji Job na Koublan.
Yes, Baleke. Pa Omar Job.
Yes, sasa walivyoletwa pale, huyo Koublan ndio alionekana kufanya vizuri.
Na Pa Omar.
Ina maana kama aliletwa kwa kupitia scout, scout aliamini kwenye philosophy ya Simba kama anaifahamu in deep kwamba huyu atatufaa Simba Sports kwa wakati huu, na kama alimleta kwa utashi wake, ndio maana amekwenda kushindana na mwalimu wa pili, kwa sababu mwalimu wa pili au katika sisi coaches tunaambiwa utakapofika kwenye klabu, klabu ina philosophy yake, wewe utatakiwa utengeneze philosophy yako ya kucheza, usiondoke kwenye misingi mama Ya club.
Ya timu
Yes, kwa mfano tic tac ni kitu ambacho kiko given pale Barcelona.
Spain.
Yes. Mwalimu yote atakayekuja lazima awe timu yake na ufundi wa kupiga pasi fupi fupi kwa muda mrefu. Piga mnatoka yale maeneo kwa pasi fupi fupi. Ina maana timu inasogeleana, mnatoka kwa maeneo. Hii ni lazima wewe uijue kabla ya kwenda kufanya kazi pale. Na mchezaji mwingine, kwa mfano sisi tulicheza na wachezaji wengi ambao walikuwa na silka ya kukimbia sana. Kuna sitowataja kwa majina, kuna watu cooperate katika football hapa nchini. Kulikuwa kunategemea idara ya midfield kwa sababu yana uwezo wa kusprint. Wewe upige tu ndefu njiani. Kuna watu walikuwa wanakimbia mpaka wanakwenda hadi nje kule kwenye running track, anarudi anapiga cross. Sijui kama umenielewa. Ina maana mchezaji yule kwenye maeneo mengine angetatizika jinsi ya kuweza kucheza na wenzake, lakini midfielder waliokuwepo walikuwa wanajua jinsi ya kumchezesha na akatoka akaenda kwenye maeneo mengine ya tofauti sana.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo scout ana nafasi yake, lakini scout lazima ijue philosophy ya klabu kwa asilimia kubwa. Kwa mfano Simba, mimi toka ninakuwa naambiwa na ni kweli kitu nakiona kwamba Simba wanacheza mpira wa pass, ndio lunyasi ilipopatikana passing game. Unampeleka mchezaji kishada ambaye yeye atakimbia flanks kusubiri mpira kutoka idara ya midfield, inaweza ikawa tatizo. Kwa hiyo kwenye akina Koublan hawa, Koublan na mwenzake Job Papa Omar, kuna kitu hakikufanyika vizuri, tathmini haikufanyika vizuri.
Sawa, kwa wachezaji hawa ambao wako, tathmini imefanyika vizuri.
Sasa sijui kama hawa, kwa sababu hawa huwezi kwanza ukawa huyu tunaweza tukamhukumu kwamba hajapendwa na mwalimu kwa sababu pia ameshakaa kwenye klabu miezi 6. Hawa wa saizi inawezekana wakawa wazuri au wasio wazuri, lakini bado hawaja display zaidi ya mchezo mmoja. Huwezi kwenda kwenye hitimisho kwa kupitia mchezo mmoja.
Mmoja. Sawa, nikikuuliza leo hii mtaalamu Mkalaboko, kwa aina ya sajili ambayo imefanywa na klabu ya Simba, wamesajili wachezaji wazuri au kuna namna ambavyo wame mess up katika sajili zao?
Wamesajili wachezaji wazuri, sio wachezaji bora.
Unasema
Wamesajili wachezaji wazuri, sio wachezaji bora.
kivipi?
Mchezaji bora anataka muda wa kucheza tu. Mchezaji mzuri anataka umpe nafasi ya muda mrefu. Yaani mchezaji bora tumpe nafasi ya kuonyesha alichokuwa nacho. Mchezaji bora inabidi, mchezaji bora anataka umpe nafasi. Ukimpa nafasi tu ubora wake utauona. Mchezaji mzuri anataka umpe muda ili aje kufikia ubora.
Mpe muda.
Ndio maana nasema wana wachezaji wazuri, sio wachezaji bora. Mchezaji bora ukimleta, muda tu utakaompa kucheza anakupa ubora. Mchezaji mzuri ili awe bora anahitaji muda kukuthibitishia ubora. Kwa hiyo wamesajili wachezaji wazuri baadhi yao kwenye nafasi. Na ndio maana unaweza kuona kuna mchezaji unamuona kama Charles Ahoua, na inakuja lugha sasa, hii lugha ya kuthibitishia ubora na uzuri kwamba hebu tumuone, yani tumuone, tuone, yani tusubiri tuone. Nini maana yake? Unazungumzia uzuri hapo. Ubora ukimuona day one. Nani ajua alivyomuona Duke Abuya mechi ya kwanza tu? Unajua sasa huyu ni mtu bora. Huyu ni mchezaji mzuri anahitaji muda kufikia ubora. Kwa hiyo ukiniambia kwa klabu ya Simba, wengi huwa haifurahishi, lakini tunasema wana wachezaji wazuri sio bora. Sababu bora ni muda mfupi. Hicho ndio ambacho nakitazama. Lakini hakitokei kwa bahati mbaya, kinakuja kwa sababu moja tu. Fatma, ni wachezaji ambao wanaweza wakawa wanapatikana katika mazingira ambayo ipo shida. Shida kubwa ya Simba, haina mkuu wa idara ya ufundi ambaye anaweza akatengeneza ufundi kuanzia namna ya kupata kocha anaendana na wachezaji. Ufundi wa wachezaji ambao wanaoangalia na mahitaji yao ya sasa. Kitu ambacho hicho hakiangaliwi, tunaangalia tu maeneo mengine. Kwa mfano, hiki anachokifanya coach, kuacha mchezaji ambaye amemchukua dirisha dogo lililopita, si ndio? Mmemng'ang'ania sasa hivi, si ndio? Na mkimwacha watu wengine wanamtaka. Kuna watu wajiulize, leo wameachwa kina Baba Kasal, nani wameenda sehemu na watu wengine wanawataka. Unajua kinachokuwa kwamba mlikuwa na wachezaji, falsafa ya timu iliyokuwepo ilikuwa haiendani na nyinyi, na aina ya wachezaji waliopo kuna wakati fulani hawaendani na falsafa. Unaweza kumuona mchezaji hapa sio, akaenda sehemu akawa bora. Kinachoumiza sasa hivi ni kuwa na watu wakuu wa idara ya ufundi ambao wanajua falsafa ya timu, aina ya wachezaji waliopo na aina ya wachezaji watakaoingia, ili kuepusha kuleta mchezaji kwa muda mfupi tu mnaona amekuwa bit out, yani hawezi kuendana na rhythm ya timu.
Sawa.
Coach akija aendane na rhythm ya timu. Hiki ndio kitu ambacho hakionekani kwao, na ndio hivi sasa. Na hii nakwambia kila siku itakuwa kubadilisha switch. Yaani kama switch ya sebuleni kila mtu anabonyeza. Unabonyeza hapa, akija huyu anazima, akija huyu anawasha. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa hakuna ile tunasema ile tactical talk out, kwamba kila kitu kiende kwenye mazingira ambayo anayajua mtu ama hayafahamu. Ile sasa hivi itakuwa switch ya sebuleni. Pap, kesho pap, kesho kutwa pap, kwa sababu mtu anayesimamia falsafa ya timu sasa hivi hayupo duniani kote. Watu wanaosimamia falsafa za timu Ndio anaheshimika. Ndio maana Liverpool wamemrudisha Michael Williams, wamemrudisha bwana Michael. Kaondoka Jurgen akamwambia wewe ndio ulitutengenezea sura. Nakupa mfano. Mohamed Salah hakutakiwa na Jurgen Klopp.
Tunarudi.
Alichukuliwa na mkurugenzi wa ufundi wa Liverpool, kamchukua huko AS Roma, bwana mtu huyo hapa.
Sawa Mkalaboko. Sawa. Tigana, wakati tunasikia taarifa za kusajiliwa kwa Leonel Ateba ndani ya klabu ya Simba, tukajiuliza sana kwamba inakuwaje wanakuwa wachezaji wanne katika nafasi moja, washambuliaji, kwa sababu alikuwepo Fred Kouablan, Ateba, Valentino Mashaka pamoja
Mukwala.
na yes, Steven Mukwala. Tukajiuliza sana hapa inakuwaje nafasi kama hiyo inakuwa na wachezaji wengi wanne. Jibu limekuja kujitokeza baada ya kuona kwamba Fred Kouablan ameondoka, amekuja Ateba, kwa maana kwamba walikuwa na mipango yao wenyewe. Pengine Fred Kouablan walikuwa wanasubiria deal endapo litakamilika kwa Ateba wamuondoe.
Yes, lakini bado anakuwa amebaki wanne kwa sababu alio mreplace ni mshambuliaji pia.
Wanabaki Ateba, Mukwala, Valentino.
Yes. Yes. Yeah.
Kuna Ateba, Mukwala, Valentino, sawa sawa. Na huyu Ateba, Mukwala, Valentino wako watatu.
Wanabaki watatu. Wanabaki watatu kwa sababu ameondoka nani Kouablan.
Walikuwa watatu, maana yake wameendelea kubaki watatu.
Yaani walikuwa watatu, akaja Ateba, wakawa wanne. Tukawa tunajiuliza hapa inakuwaje katika nafasi moja
Kaondoka mmoja Kouablan.
Okay.
wachezaji wanne?
Sawa.
Kumbe inawezekana walikuwa na mipango yao kwamba dili likikamilika la Ateba wanamuondoa Fred Kouablan.
Yes, na aim yangu ni kusema kwamba Ateba amemreplace Kouablan.
Yes.
Iwe kwenye watu watatu, iwe whatever, kwenye wachezaji wa kimataifa, bado dhana ya kwamba yule ndio replacement wake inabaki pale pale. Lakini yawezekana ni karata mbaya ambayo tutakuja kuijaji mwishoni mwa msimu. Kwa kile ambacho Kouablan alideliver katika muda mchache aliokaa. Kouablan ana miezi 6. Ana miezi 6 ya season katika ligi. Amefunga magoli 6 katika ligi kuu, ambao ndio uwepo wake unadipendi zaidi ligi kuu kabla ya kuangalia michuano mingine. Hiyo michuano mingine ilikuwa inakuja kama ziada. Sasa pale amefunga goli 6 kwenye michezo isiyozidi michezo 10. Itoshe kusema ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, ikiwemo mechi kubwa ambayo the way ukifunga goli lako moja utakumbukwa maisha yako yote. Hii mechi aliyocheza anafunga dhidi ya Yanga, kuna watu baada ya miaka 50 wataisimulia, lakini anaweza akawa na magoli mengi kwenye mechi nyingine yoyote watu wasitake into consideration, umeelewa? Lakini huyu ni mshambuliaji wa aina gani? Mshambuliaji typical striker mwenye attribute zote za kishambuliaji. Anamaliza season katika mechi 33 ameweka mipira wavuni 20. Mipira ya kuweka yeye wavuni. Acha kwenye assist. Unakwenda kumchukua mchezaji ambao amekushawishi kwenye assist. Si ndivyo?
Ndio.
Amekushawishi kwenye assist kwa sababu Ateba hajafanya vizuri kwenye kuscore alivyotoka nyumbani kwao Kameruni na kwenda Algeria.
Yes.
Ameonekana zaidi kwenye kuassist badala ya kufunga. Sasa tukio kubwa la mchezo wa mpira wa miguu liko wapi? Tukio kubwa la mchezo wa mpira wa miguu ni kufunga.
Kufunga.
Kama mimi natakiwa ni muasisi Mkalaboko wakati nina possibility ya kufunga ili na muasisi Mkalaboko ili afunge, lakini what happened kama mimi nina uwezo wa kutimiza lile kabla ya Mkalaboko.
Unafunga pia.
Unafunga. Kwa hiyo ilikuwa bora kumkumbatia yule mwenye wasifu wa kufunga kwa kile ulichokiona kuliko kutegemea kitu ambacho hujakiona aanze kukupa yani from the beginning.
Na mtu ambaye ameshaizoea ligi, ameshajua mikiki mikiki ya ligi ipoje, inataka nini, mashabiki wa timu yake wanahitaji nini. Kwa hiyo tusubiri tuone mwisho wa siku, inawezekana pia aliyomsajili ni mchezaji bora. Mkalaba wako nikikuuliza kwako wewe, kwa msimu huu mchezaji gani bora ambao Simba amemsajili? Wawili tunitajie, na kwa nini?
Kwa maana kwenye nafasi
Yaani nafasi tofauti, wachezaji wawili.
Shabalala.
Shabalala alikuwepo.
Asindo usajili naye wameongeza.
Newcomer.
So yani hawa wapya
Wewe unataka wachezaji wapya.
Nataka wachezaji wapya. Umesema kwamba msimu huu Simba wamesajili wachezaji wazuri, sio bora.
kwa maana
Sasa kwako wewe unaona wachezaji wapi ambao ni bora waliosajiliwa wana ubora msimu huu?
ambao wana ubora sawa. Kwa mimi ukiniuliza ni Chamou Karaboue pamoja na Debora Fernandes.
Yes.
Yani wale mimi wananikosha. Lakini hawa wengine ni wachezaji wazuri, sio wachezaji bora ambao na mlinda mlango Kamara, umenikumbusha sasa.
Vipi kwa upande wa Kamara golikipa?
Na mlinda mlango Kamara, nimelizishwa na wale wachezaji watatu mimi kwangu sipati mashaka. Na nasema waliosimamia wale wachezaji watatu sawa sawa. Ila hawa wengine wanahitaji muda, na hii timu haitoi muda hii.
Lakini si ndio viongozi wao?
Shida ya Simba viongozi ndio tumesema kwamba kama viongozi wanaosimamia usajili wakiwa na vile viwango vya kuangalia mahitaji ya usajili yanaendana na hii timu, wanahitajika kutafuta wachezaji bora kuliko wachezaji wazuri. Kwa sababu kuna wakati mwingine usajili wa Simba hauna namna yoyote, lazima uanishe na usajili wa Yanga. Sababu sio washindani wao. Hamna namna yoyote, lazima ulinganishe na usajili wa Azam. Yaani huwezi kutaja ubora wa Simba bila kuiangalia Yanga, ni kudanganyana. Kwa sababu washindani wao kwenye ligi ni Yanga.
Sawa Mkalaboko.
Sasa lazima uangalie ule msajili huyu wa kwako huyu na hao wapinzani wako mnafanana.
Sawa.